Naam, karibu tena mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa chaneli yetu hii pendwa ya Manukato ya Sifa. Napenda kukukumbusha usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili tupate nguvu ya kusogezea taarifa zaidi na mafundisho mbalimbali ya neno wa Mungu yanayopatikana moja kwa moja kupitia chaneli hii ya Manukato ya Sifa. Leo tutakwenda kuzungumzia habari za siku za mwisho na kurudi kwa Yesu mara ya pili. Ndugu mpendwa, napenda kukukumbusha kwamba maisha haya tunayoishi ni yanapita, na sisi ni wapitaji katika hii dunia, na makao yetu ya kudumu yapo, ambao Biblia inatuambia katika kitabu cha Yohana sura ya 14, wakati Yesu akizungumza na wanafunzi wake akawaambia, kama mnamwamini Baba niaminini na mimi, kwa sababu nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambieni, lakini nakwenda kuandalia makao ili nilipo mimi nanyi mpate kuwepo. Ndugu yangu, makao hayo ambayo Yesu alikwenda kuyaandaa, alienda kuandaa kwa wale tu ambao wanampenda, ambao walimwamini walipokuwa duniani, walipozishika amri na sheria zake, walioishi katika maisha ya utakatifu, walioishi katika kanuni na taratibu zote za Mungu ambazo aliziamuru. Ndugu mpendwa, kuja kwa Yesu mara ya pili kumekaribia. Kuja kwa Yesu mara ya pili kuko mlangoni kwako. Hivi punde tu ninavyozungumza na wewe, lolote linaweza likatokea na Yesu akarudi kulichukua kanisa lake. Popote ulipo, napenda kukuambia kwamba angalia na tafakari maisha yako unayoishi kabla ya Yesu hajarudi. Je, maisha yako yana ushuhuda na yanampendeza Mungu? Je, unastahili kunyakuliwa? Unastahili kuchukuliwa mawinguni Yesu atakapokuja? Jichunguze mwenyewe, jitafakari, kaa chini, angalia njia zako. Biblia inasema hata itakuwa baada ya siku hizo za mwisho nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 28. Biblia inatabiri kwamba siku za mwisho Mungu atamimina roho yake juu ya wote wenye mwili. Lakini tunajua kwamba siku za mwisho zilianza toka siku ile Roho Mtakatifu aliposhuka duniani. Ndio Biblia ilitabiri kupitia kwa kinywa cha nabii Yoeli aliposema, itakuwa baada ya siku hizo za mwisho nami nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Na Roho Mtakatifu alimiminwa ile siku ya Pentekoste ambapo wanafunzi wa Yesu walikuwepo mahali pamoja. Baada ya Yesu kufufuka kwenda mbinguni, baada ya siku 40 Roho Mtakatifu akashuka duniani. Ile ndio siku za mwisho zilipoanza. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu wa siku za mwisho, anaishi ndani yetu. Ndugu mpendwa, hakikisha Roho Mtakatifu ndani yako anakushuhudia kwamba wewe ni mmoja wao utakaonyakuliwa. Maana Biblia inasema sisi hatumo miongoni mwa wasitao, yani kwamba siku hiyo ije ghafla. Maana yake kabla Mungu hajamtuma mwana wa pekee kuja kulichukua kanisa, lazima Roho Mtakatifu ndani yako atakushuhudia. Maana Yesu alisema huyo Roho Mtakatifu atakapokuja atawapasheni habari za mambo yajayo na atawakumbusha na kuwafundisha. Mtu yoyote aliyeokoka mwenye Roho Mtakatifu ndani yake, mwenye Mungu ndani yake, hiyo siku ya unyakuo na Yesu atakapokuja lazima atakupasha habari. Lakini Biblia inatuambia hakuna ajuaye siku wala saa, lakini kuna ile inayoitwa kengele ya Roho Mtakatifu. Kuna namna tu Roho Mtakatifu ataweka msukumo ndani yako kutambua kwamba haya majira na hizi nyakati, muda wowote lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakuongoza kuishi katika njia takatifu, atakuongoza kuishi kuyashika mapenzi ya Mungu, atakuongoza kuulinda ushuhuda, ili siku ile utakaponyakuliwa na wewe uwepo mmoja wao miongoni mwa watakaonyakuliwa. Ndugu mpendwa, kaa chini, tafakari njia zako, tafakari matendo yako yanampendeza Mungu. Kama hujamwamini Yesu, chukua hatua ya kumwamini Yesu leo hii. Kama uliokoka ukarudi nyuma kiimani, ndugu mpendwa, napenda kukwambia simama, songa mbele na wokovu. Neno linasema kumbuka ni wapi ulipoanguka ukayatubu makosa yako, ili siku hiyo isije kama mwivi ikakukuta hujaokoka. Mungu awabariki. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.